Hebu rudi hapa. Sishikagi na watoto.
Wake zangu, mmeniita hapa na nimesikiliza wote. Ida nyie kuniita sehemu kama hii na mchana kweupe, kuna nini leo?
Sawa mume wangu, kwanza naomba unisamehe. Kikao hiki nimekiita mimi kutokana mimi ndo naonewa, sio mke mwenzangu. Ila nahitaji tu uniambie kweli mume wangu. Sawa, kipindi unaenda kuulizia mwanamke mdogo mimi nilikubali, lakini sio kwa manyanyaso hayo unaonipa sasa hivi. Nahitaji kujua ni nini ninachokukosea ndani.
Unajua mke wangu, unastajabisha sana.
Kwa nini?
Ukisema ya kwamba lengo langu ni nini wakati naenda kumwongeza bi mdogo, nilikuambia na nilikushirikisha. Tukakubaliana kabisa ukasema sawa mume wangu hamna shida. Inakuwaje leo unaongea vitu kama hivyo? Sijakuelewa unajua mpaka tangia ulipoongea.
Lazima unielewe. Kwa hiyo kwamba nilivyokubali kuhusu kwamba kuwa na mke mdogo ndio iwe shida kwangu. Mapenzi yote uhamishie kwa mwenzangu. Kosa kukubali.
Mke wangu, kipi ya kinyemi? Sawa, unasema usiache mbachao kwa msala upitao. Ndio maana sijakuacha. Mwache na mwenzako kidogo afaidi kidogo mke wangu.
Mume wangu, mi sipendi uongee sana, si unajua na hali yangu hii. Jinsi unavyoongea hivyo, mi najisikia vibaya. Kama kuhusu huyo bi mkubwa, basi naye ashike mimba.
Mke wangu, nisikilize nikwambie. Usizungumze tena hivyo siku nyingine. Kwani kusema ashike mimba wakati ana uwezo wa kushika mimba, huoni kama unamchoma mwenzako?
Hapana bwana.
Sipendi mwe mnalumbana mke wangu. Mwisho wa siku mje mwekeane sumu bure. Sasa hivi nipo na nyinyi, kesho sipo na nyinyi. Natakiwa kuishi kwa amani na ushirikiano kama alivyokupokea bi mkubwa. Ha? Kwa kitoto cha 2000 wewe.
Bwana.
Basi usideke hivyo. Unanichanganya wewe.
Kwa mnaleta mapenzi hapa kwenye kikao, si ndio?
Mke wangu.
Unajua wewe ndio unaharibu mtu. Yaani wewe ndio kukaa chini kuturekebisha sisi tuelewane. Lakini naona kama haupo kwenye swala.
Mke wangu. Kuteza kwa zamu. Hivi unakumbuka na wewe ulikuwa kama huyu tu? Hivi unakumbuka?
Sawa, lakini hatukai kwenye mkeka kama hivi tukawa na tushaongezeka sasa, sio maabu wote hapa. Na ndio maana nakwambia umebadilika siku hizi.
Basi yameisha.
Kwa nini siseme ukweli? Sio hapa.
Basi yameisha.
Bi mkubwa,
Yameisha nini?
Yameisha mke wangu.
mbona hivyo?
Sijakuita hapa. Na wewe na sijaongea na wewe, naongea na mume wangu. Au labda nilikuita wewe.
Mi pia ni mume wangu na mi pia nina nafasi.
Sasa kama mume wako
Ndio hivyo bwana.
ndio ushaanza kuharibu ndoa ya watu, sijui kwa nini. Najuta hata kuingiza kwenye ndoa yangu.
Hey! Jamani.
Umezidi bana.
Inatosha. Tumekuja kuzuilisha hapa ama tumekuja kugombana?
Unahitaji ugomvi endelee.
Mke wangu. Hebu nenda ndani.
Huyu amezidi.
Nenda ndani.
Huyu amezidi bana.
Alafu mke wangu, mbona siku hizi umekuwa na kidomodomo sana?
Lazima niwe na kidomdomo, si unanionea? Kwa hiyo ulemavu wangu ndio unifanyie makusudi kwa sababu wewe umeshaniona mpole, si ndio? Kubali kuwa na mwanamke mwingine. Sio kwamba nimekubali mateso, si unanielewa?
Kwa siku hizi tumeshaanza kushindana.
Hatushindani.
Hebu kaniletee maji.
Nani akuletee maji? Mwambie mara yako kukuja. Anaijua kubeba mimba huko.
Eh? Ni masikio yangu ama ni Fatuma huyu huyu? Yaani hawa dawa yao ni ndogo tu. Bandika bandua.
Nilikuwa nakwambia uniletee machungwa, maana mdomo wangu hauko sawa. Pia pale kwa yule mbau nataka mahindi. Alafu maini hapa yamepita, nimechukua. Si unajua mume wangu ninavyokupenda. Basi usisahau ndizi, maana nimepika ubwabwa. Ah, bana wewe. Sawa basi usisahau.
Nini? Nakupenda. Mimi anipendi. Au kwa vile wewe umeingia kwenye ndoa.
Mkubwa, mbona hivyo eh?
Unatakaje? Uniambie kuhusu nini?
Kweli mimi wakunifanya hivi eh?
Nimfanyie nani?
Mimi kunifanyia hivi kweli?
Kama sio wewe, nimfanyie nani? Ampigie mume wako mwambie. Hebu rudi hapa. Sishikaki na mtu. Rudi hapa. Ina maana mimi anipenda, nakupenda wewe tu. Eh? Kila siku nakula tembele, kumbe hela nayo nakununulia maini kwa sababu ya mimba yako, si ndio? Sasa nikwambie kitu. Yaani sio mimba tu. Na hiyo mimba kama atatoka mtoto sio mimi. Mimi si unajua Fatuma, sishindwagi kitu. Si unanielewa? Sio kama unanisikiliza ndio vitendo nitakavyofanya. Si unanielewa?
Nimeingia ndani kwa sababu ungekuwa unaweza wewe naye pia ungeshika ujauzito eh?
Kuhusu wewe, hebu naomba uninyamaze, usiniambie. Wewe sio ujauzito, Mwenyezi Mungu ndo anayetoa.
Unaniambia mimi kama hiki kiumbe yani kisipotoka, hiki kiumbe kisipotoka.
Unatakaje labda? Mimi nahitaji unachotaka wewe ni nini? Mimi nakwambia mimba haitoki. Si umenielewa?
Yaani kisipotoka.
Ila wewe utamzaa chura sio mtoto, si unanielewa? Mimi ndo mke mkubwa.
Nipishe nipite.
Alafu hapa mimi Fatuma siwezi kuondoka.
Naomba nipite, naomba nipite.
Wewe upite uende wapi?
Niache.
Wewe hata chura anabeba mimba, sio kwamba sio wewe tu mke mdogo.
Naomba niache.
Hebu niache nikuache wapi? Huku unaingia wapi?
Unapenda shari sana. Yaani nakuona sana, unapenda sana shari.
Hebu sikiliza, subiri kutole mabega yako uende kwa mamako mzazi ukazae. Sio hapa, mimi sio mkunga.
Aliyenileta leo atanitolea.
Alo kuleta nini mimi ndo nitakutoa. Hebu rudi hapa. Rudi, mimi napendaga wanawake kama nyinyi. Mnakuwaga mnaiga wanawake wanaume.
Dada, wewe chakote huko, kumbe umekaa huko kibarazani.
Nimekaa huku ndugu yangu napunga upepo. Karibu ndugu yangu.
Asante.
Naambia ndugu wangu.
Dadangu na mazito. Yule mke mwenzangu. Yaani dada, ninavyokwambia hapa, nina maumivu mwili mzima ninavyokwambia. Mgongo haufai, kiuno hakifai. Kanipiga yani mwili yote hapa hauna kazi.
Ila mdogo wangu nilikwambia mimi. Mdada mshirikina yule. Mdada mambo yake hayaendelei, kazi ya ushirikina. Mdogo wangu mlitafuta umelipata. Vumilia. Hapo mdogo wangu ninachokushauri mimi, wewe uvumilie tu.
Dada, nivumilie kwa kiasi chinapopigwa.
We vumilia kwa sababu ndoa ndo ilivyo. Mimi mwenyewe unavyoniona nimetokea huko huko. Mambo hayo nimepitia mdogo wangu. Hivi ninavyokuambia ndani ya ndoa nina miaka 7. Sio kwamba miaka 7 hiyo naniliu yote mema, kuna mengine ni mabaya. Sema navumilia. Nipo ndani ya ndoa. Sio kwamba
Alafu dada, isitoshe ananiambia kabisa mimi na hali yangu hii kuwa kiumbe hicho kama kitatoka salama mimi sijui, yani utazaa chura. Ananiambia hivyo.
na hapo bado. Yule ni mshirikina, unajua mshirikina? Mshirikina nilikwambia mdogo wangu. Nilikwambia mwanamke umpoingia pale, yani ni pagumu. Kiufupi ni pagumu. Mwanamke mshirikina, mwanamke asiyojua kuvaa. Yani kazi yake ni ushirikina.
Dada, yani
Asosikia la mkuu siku zote kuvunjika mguu.
dada ndo nafikia hivyo jamani. Mimi ndio maana nimekuja kwako unipe ushauri wowote.
Yote nilikwambia hayo, lakini mdogo wangu. Hapo unapoingia ni pagumu mdogo wangu.
Mimi hata sielewi dadangu kwa kweli. Yaani sasa mpaka nimechoka. Yaani nimechoka kweli.
Yaani mimi cha kukushauri tu vumilia mdogo wangu. Hayo yote ndio ni maisha.
Maisha dada, mambo ya kupigana namna hii kila siku, kila siku.
Hayo ndio maisha mdogo wangu.
Dada, acha mimi niende.
Mdogo wangu subiri kula.
Dada, si unajua huko wenyewe mambo yenyewe ndo kama hivyo.
Vipi mama uliyesikia naye kwani?